إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla fi ula, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, nami kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo msingi wa pekee wa kuleta mafanikio hapa duniani leo na kesho akhera. Ikhwatul a'izza, ndugu zangu watukufu, maudhui yetu ambayo tunaenda kuendelea nayo, ambayo tayari tushaianza katika hutuba mbili zimetangulia, tukizungumzia anil khulafai ar-rashidin, juu ya makhalifa wanne waongofu, makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Tunazungumzia makhalifa hawa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam lianna qira'ati siratihim, kwa sababu kuifahamu na kuisoma sira yao, wal iqtidai bihim, na kuwaiga na kuwafuata katika sira yao. Anasema Masruq annahu mina sunna, ya kwamba jambo hili ni katika sunna Waislamu kuifahamu sera ya masahaba na kuwaiga masahaba hao. Masruq anasema jambo hili mina sunna, ni katika sunna. Waqila li Hasan, na Hasan al-Basri, hadha min kibari tabi'in, ni miongoni mwa wale wakongwe katika tabi'in, wasomi waliokutana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hubu Abi Bakar wa Umar min sunna, eti kumpenda Abubakar na Umar katika sunna? Anasema la, si katika sunna, bal faridatun, bali jambo hili ni lazima, ni faradhi kwa umma wa Kiislamu kulifahamu. Ni lazima wazee wa Kiislamu kuwafundisha vijana wao kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni lazima katika miji na nyumba za Waislamu iwe yanajazwa mapenzi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu unapomfahamu mtu fadhila zake na sifa zake, ndio pale unaweza kumpenda, na baada ya kumpenda ukawa tayari kumwiga, kama vile leo jamii ya Kiislamu iliyopata hasara kwenda kujua fadhila na faida za watu wa boli, na wakajinasibisha nao na kubadili majina yao kuitwa majina hayo na kuvaa kama wao na kunyolewa kama wao. Yote hii ni kwa sababu watu wameenda kuwafahamu historia yao, pamoja kama ni makafiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atafufuliwa, atakuwa kwenye makundi ya wale wapenzi wake duniani aliokuwa akiwapenda na akiwashabikia na akiwaiga. Ikiwa sisi tuwapenda masahaba wa Mtume sallam na tuwasome na tuwashabikie, siku ya Kiyama tunakwenda kufufuliwa pamoja nao kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kumpenda Abubakar Na kumpenda Umar na masahaba wengineo faridatun, ni jambo la wajib, ni jambo la lazima. Waislamu walifahamu hilo. Anasema Ibn Jauzi, anna salafu kanu, waja wema walikuwa, yuallimuna auladahum, wakiwafundisha watoto wao, hubu Abi Bakar wa Umar kama yuallimunahum suwarun min alquran. Waja wema waliotangulia walikuwa wakiwafundisha watoto wao kumpenda Abubakar Siddiq na kumpenda Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, na wakiwakariria mambo hayo kama vile ambavyo walikuwa wakiwafundisha watoto wao sura katika Qur'ani, kama vile mtu anapofundishwa Qur'ani mpaka akaihifadhi na akaifahamu. Basi tuisome sana masahaba na tuwafahamu masahaba Mtume, fadhila zao, maisha yao, na Waislamu wajaribu kuwaiga. Tukamzungumzia Siddiq radhiallahu anhu Ijumaa zilizotangulia, tukamzungumzia Abubakar kwa uchache kabisa mpaka kufikia kifo chake na kumpatia uongozi Umar ibn Khattab. Ikiwa leo maudhui yetu tunamzungumzia huyu bwana sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardahu. Man huwa Umar ibn Khattab? Ni nani huyu Umar ibn Khattab? Ni nani katika Uislamu? Ni nani katika ulimwengu wa Kiislamu? Kwanza nasema innahu Abu Hafs, huyo Umar ni babake Hafs. Laqabahu ar-Rasul bil Faruq, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpatia laqab, nickname Umar ibn Khattab ya al-Faruq yauma islamihi, ile siku aliposilimu Mtume akamuita, wewe bwana Al-Faruq, wewe ni Al-Faruq. Kwa nini? Farraqa Allahu bihi baina al-haqq wal-batil, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitofautisha, alitenganisha haki na batili kumpitia nani? Kumtumia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu alikuja iweka kando haki na batil na akaiweka wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mja wake sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn Khattab, wa huwa thani al-khulafa ar-rashidin, naye ni wa pili katika wale makhalifa wanne waongofu, wa ahadul asharat al-mubashirin bil janna, na ni mmoja kati ya wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wulida fi Makkati, alizaliwa katika mji wa Makka, qabla alhijra, kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bi 40 sana, kwa miaka 40. Bimaana wakati ambapo Mtume anafanya hijra ya kwanza kuelekea Madina, Umar ibn Khattab alikuwa ana umri wa miaka 40. Wanashaa bibaitin ishtahara bisiyadati wa sharaf, alikulia Umar katika nyumba ambayo inafahamika kwa ubwana na utukufu, yaani si katika famili ya kimasikini wala si katika watu wasiojulikana, bali Umar bin Khattab familia yake, ukoo wake, nyumba aliyoishi ni nyumba ya utukufu, ni nyumba ya ubwana, nyumba ya uongozi. Hapo ndipo kwenye nyumba aliyokulia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Watarabba ala sidqi wal amana, watarabba ala sidqi wal amana, na akalelewa malezi ya ukweli na uaminifu. Malezi waliokuwa wakilelewa pamoja na ukafiri uliokuwepo, ilikuwa sio malezi ya uongo, ni malezi ambayo mtu anafunzwa ukweli na mtu anafunzwa uaminifu hata kama si Muislamu. Kwa hiyo kuna watu si Waislamu ni wa kweli, na kuna watu si Waislamu lakini uaminifu.
Kama kisa nilichokitoa Ijumaa iliyotangulia, ndugu yangu Ibn Yazid. Ibn Yazid alikuwa siku zote kwenye kifua chake na moyo wake akitamani atapata wapi mwalimu wa secular Muislamu, kwa sababu ako na shule yake changa anayeanzisha ya integrated. Kwa hivyo anataka mwalimu wa secular awe ni Muislamu. Kaja bwana mmoja pale, Muislamu mwalimu, lakini muongo muongo, kwa kisa ambacho kwamba alitangulia kukitoa. Kwa hiyo kuna watu si Waislamu, ni washirikina, ni makafiri, lakini ni wakweli na waaminifu, kama ilivyokuwa malezi aliyolelewa Umar ibn Khattab kabla islamihi, kabla ya Uislamu wake alilelewa kwenye nyumba ambayo malezi yake ni ya ukweli na uaminifu. Waljar'atu fi qawli alhaq, na ufasaha na uwazi wa kauli za ukweli, hakuna uongo katika maisha yao. Wa ilayhi kanat safaratun, na kwa Umar al-Khattab ilikuwa ni kiigizo chema fil jahiliya, katika zama hizo za jahiliya ilikuwa ni kiigizo chema watu kumwiga, kwa sababu alikuwa hataki mchezo katika jambo la haki, pamoja na ushirikina uliokuwepo na kabla ya kusilimu kwake, pamoja na ukafiri waliokuwa nao, lakini ilikuwa ni kiigizo chema wakati huo, ni wa kuigwa kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Fakana islamahu nasran lilmuslimin. Wanachuoni wanasema kusilimu kwa kigogo huyu Al-Faruq ilikuwa ni nusra kwa Waislamu. Kule kusilimu kwake na kuikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa hiyo ni nusra kwa umma wa Kiislamu. Kwa hiyo wa mabdaa ahdin jadid, na ikawa ni mwanzo wa kipindi kipya cha furaha. Wa mabdaa ahdin jadidin liljihadi fi sabili i'la'i kalimati din, na ikawa ni mwanzo mpya wa kutangaza na kuenua neno la Uislamu la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, wa huwa sihru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na Umar ibn Khattab alikuwa ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallam miongoni mwa wakeze ni binti ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Hafsatun ummul mu'minin. Hafsa ummul mu'minin ni binti ya sahaba huyu Umar ibn Khattab, akamwozesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahiba Umar radhiyallahu anhu Rasulullah fa ahsana suhbata. Umar ibn Khattab baada ya kusilimu kwake akamfanyia usuhuba Mtume na akatengeneza usuhuba wake kweli, akatengeneza urafiki wake wa dhati kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaani si urafiki wa maneno peke yake, urafiki wa kuchekeana peke yake, bali ulikuwa ni urafiki unaotoka ndani ya moyo. Akatengeneza usuhuba wake kwa Mtume sallam. Wa huwa min awaili min almuhajirin ila almadina. Na Umar katika fadhila zake na utukufu wake ni wa mwanzo katika wale wa kwanza waliogura kuelekea katika mji wa Madina. Wa shahida ma rasulillah kathiran min ghazawatihi, na akashuhudia pamoja na Mtume vingi katika vita vyake, katika zile sehemu ambazo Mtume alienda katika jihad, Umar al-Khattab alikuwa ndani akashuhudia vita hivyo pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana mimman thabata ma'ahu fi ghazwat Uhud wa ghazwat Hunain, na akawa Umar ni mmoja kati ya wale masahaba waliothibiti Imara pamoja na Mtume sallam katika vita vya Uhud na vita vya Hunain, kama tunavyopata katika historia na katika sera, namna ya vita hivi vilivyokuwa wakati wa Mtume sallam, na ya Umar akawa miongoni mwa wale masahaba waliothibiti, waliobakia katika uwanja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana radhiyallahu anhu, na alikuwa Umar ibn Khattab yara ra'yan, anaona jambo, anazungumzia jambo, ahyanan, wakati mwingine, fayanzilu bihi alquran, kisha Mwenyezi Mungu anateremsha Quran kulisupport jambo hilo. Umar miongoni mwa fadhaili zake alikuwa kuna majambo anayazungumza, kuna ushauri anautoa, na ushauri huu Mwenyezi Mungu anaushushia Quran kuusapoti maneno ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Miongoni mwa nyasia zake na ushauri wake ni pale katika ushauri wa namna gani mateka tuwafanye nini. Mtume sallam ametoka jihad, kuna watu wameshikwa kwenye vita, anamuuliza Abubakar, ya Abubakar, hawa jamaa tuwafanye nini? Abubakar katoa ushauri, ya Rasulullah, yule ambaye kwamba ana uwezo atoe fidia ya kichwa chake achwe huru, na ambaye ako na ilmu afundishe masahaba 10 ya Rasulullah katika Waislamu ilmu hiyo na fani hiyo, achwe huru. Alipoulizwa Umar, ya Umar, unasema nini juu ya jambo hili? Tuwafanye nini mateka hawa? Umar akamwambia Rasulullah, hawa jamaa tutenganishe vichwa vyao na mili yao tu, hakuna haja haya. Mwenyezi Mungu atumisha Qur'an, ma kana linnabii an yakuna lahu asra hatta yudkhina fil ard. Mwenyezi Mungu anaishukisha aya kumsapoti Umar ya kwamba hawa hukumu yao sio kufundisha watu wala kutoa senti, hawa hukumu yao vitenganishwe vichwa vyao kama alivyosema Umar. Allah anamwambia mtume wake, ma kana linnabii an yakuna lahu asra, haiwi kwa mtume kuwabakisha mateka nyumbani kwake msikitini, hatta yudkhina fil ard, mpaka awe na nguvu katika dunia, mpaka awe na power katika ardhi. Akishakuwa na nguvu sasa anaweza kuweka mateka, lakini kwa muda huu bado jeshi ni changa, bado Uislamu uko chini. Rai ichukuliwe ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hiyo huyu ni Umar, Mwenyezi Mungu anampatia support kwa kushukisha ada na Qur'ani kwa rai aliyotoa radhiyallahu anhu wa arda. Waqad madahahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallama biqawlihi, mtume naye kamsifu Umar sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yake mwenyewe akisema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, jaala alhaq, amejalia haki, ala lisani Umar, katika ulimi wa Umar. Mwenyezi Mungu amejalia haki katika ulimi wa nani? Wa Umar, wa qalbi, na moyo wake. Mwenyezi Mungu ameitia haki, amejalia haki katika ulimi wa Umar na katika moyo wa Umar. Anachokizungumza ni haki na anachokifanya ni haki. Rawahu Ahmad, hadithi hii kaipokea Imam Ahmad. Wahida ilayhi Abubakar radhiyallahu anhu bil khilafa, naye Abubakar kwa fadhail kama hizi akaahidi, baada yangu mimi afuate nani? Umar katika uongozi. Baada an istashara kibari sahabati wal muhajirin, baada ya Bakar kuwashauri wakongwe katika masahaba na muhajirun. Wa kanat khilafatu Umar fathan lilmuslimin, na ikawa khilafa uongozi wa sahaba huyo Umar ni ukombozi kwa Waislamu. Fasujila arwa'u al-athar fi tarikh al-Islam futuhan wa adlan wa hikma. Tarikh ya Uislamu ikaandika nini? Athar na saira ya Uislamu Juu ya Umar futuhan, ukombozi wa nchi mbalimbali, ukombozi wa miji mbalimbali, wa adlan, na uadilifu, kukaenea adala, hakuna mchezo, wa hikmatan, na hikma ikazagaa katika khilafa yake, wa zuhdan, na watu kuipatia dunia mgongo, kuielekea akhira na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wastamarra nahju Abi Bakar, wastamarra fi nahji Abi Bakar, na ya Umar akaendeleza mwenendo aliokuwa nao Abubakar, wa abqa rayat aljihad, na akabakisha juu bendera za jihad, marfu'atun fi biladi Faris wa Rom, ikawa bendera za jihad zinaenea ziko juu katika miji ya Farisi na katika miji ya Rome. Wala Umar hakurudi nyuma, akasema sasa Abubakar kishakufa, rudini nyumbani jamaa, njooni Madina tupumzike. Bali aliendeleza Uislamu na akaendeleza futuhat na akaendeleza dawla islamia fi jamii albilad hatta kanat mawqi'atu alqadisiyya fi sanat 14 lilhijra, mpaka vikajatokea vita vya Qadisiyya katika mwaka wa 14 wa Hijr, akiwa khalifat almuslimin ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wa ataha alqaida Sa'd bin Abi Waqas, akambandika uongozi wa vita hivi Sa'd bin Abi Waqas kuelekea Qadisiyya wa jamaatu min as-sahaba, na kikundi cha masahaba kwenda kuiendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilai kalimati llahi alhaq, na kuienua kalma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haki. Na vita hivi vya Qadisiyya alikuwa anaenda kupambana na bwana mmoja akiitwa Rustum qaidul Farsi, akiitwa Rustum kiongozi wa Farisi. Wawasala almuslimuna fatha al-amsar walmudun, Waislam wakafikia daraja za kuikomboa miji na vijiji na nchi mbalimbali na kuingia ndani yake Uislamu. Fataha Allahu lahu almadain fi shahr Safar, Mwenyezi Mungu akiifungua miji kwa Waislamu katika mwezi wa Safar mwaka wa 16 wa Hijr, baada hisari damu shahraini, baada ya kuzunguka mji wa damu kwa miezi miwili. Fabihadha saqatat asimatu al-Farsi, kwa jambo hili la kuzungukwa mji wa damu kwa miezi miwili, ndio pale capital city, mji mkuu wa Farisi, ndipo hapo ulikwenda kuanguka na daula ya Farisi kuisha na Uislamu kuingia ndani ya Farisi na kalma ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaweza kuenea. Wa arsala Sa'd bin Abi Waqas ila Umar radhiyallahu anhuma. Sa'd ibn Waqas akawa ni kiongozi wa Qadisiyya, akuufungua mji wa Farisi, akachukua konozi. Konozi ni khazain za Kisra, za kiongozi wa Farisi, wasiwaraihi, na bangili zake za dhahabu, wa bisatihi, na busati lake, bidhahabihi wa fiddatihi, na dhahabu zote za falme huyu na fedha zake akazitumana kwa khalifa wa Islam, zikaletwa Madina. Fadaa bi Suraqa bin Malik. Umar ibn Khattab zilipokuja ngawira hizi kutoka miji ya Farisi ambazo Saad ibn Waqas bin Abi Waqas amezitumana kwa khalifa wa Uislamu, Umar bin Khattab akamwita Suraqa bin Malik wa albasahu siwari Kisra, akamvisha taji la Kisra wa Faris, wa qala alhamdulillah. Kisha Umar akasema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Siwara Kisra, mavazi matukufu haya ya Kisra bin Hurmuza, Kisra bin Hurmuz.
Fi yadi Suraka, leo amezivaa Suraka mavazi ya heshima haya ya ghali ya thamani, leo amezivaa Suraka. Arabiyun min Madlajin, tena mbedui huyu kutoka sema Madlaj. Hapa Umar anashangaa, anashangaa nini? Sio kwamba amemdharau Suraka. Suraka ni miongoni mwa masahaba wa Mtume, lakini Umar anashangaa, leo tumeweza kuichukua daula ya Farisi mpaka vitu kama hivi leo tunamvisha Suraka huyu. Wa huwa bihadha yushiru ila wa'di Rasulillah. Kwa kauli hii Umar alikuwa anaashiria ahadi ya Mtume wa Allah li Suraka. Mtume alimwambia Suraka kabla wafatihi, kabla ya kufa kwake Mtume alimwambia Suraka maneno haya, alimwambia wakati Mtume anagura kutoka Maka kuelekea Madina pamoja na Bakar, na ikawa Suraka ndiye anayemwonyesha Mtume njia. Bado Suraka si Muislamu hapa, ndio tukasema kuna watu ni makafiri lakini waaminifu wa kweli. Suraka hapa si Muislamu, lakini anamwonyesha Mtume barabara kwenda Madina. Anafika njiani, Mtume anamgeukia Suraka, anamwambia ya Suraka, ewe Suraka, kaanni bika ya Suraka, yani mimi Suraka kutazama hivi ninahisi jambo juu yako, nina jambo juu yako. Waqad labisa siwari ya Kisra, nakuona uko nami e Suraka, nakuona wewe pamoja kwamba ni mshirikina kafiri, lakini nakuona wewe uko nami, umevaa vyombo mavazi ya Kisra wa Farisi. Hapa Suraka hajasilimu. Mtume yuko njiani anaelekea wapi? Madina. Suraka anamuonyesha barabara Mtume, lakini Mtume anamwambia Suraka, mimi ninakuona wewe uko nami. Bimaana anambashiria Uislamu, kuna siku utakuja kuja kwa Muislamu kabla ya kufa kwako, na utakuja vaa mavazi ya Kisra wa Farisi. Bishara min Rasulillah. Sasa Omar anamwambia Suraka, leo mavazi ya Kisra wa Faris umeyavaa wewe Suraka bin Malik, Arabiyun min Madlaj, mbedui Mwarabu wa mashambani. Na alhamdulillah, Omar anamwambia Allah, sifa njema zote ni zako. Hapa Omar anashangana ahadi ya Mtume sallam aliyompatia Suraka. Fatahaqqaqa wa'duhu sallallahu alaihi wasallam, hapa ahadi ya Mtume ikahakikishwa ya kweli. Wa hadhihi min mu'jizati nabiyina Muhammad, na hii ni ile miongoni mwa miujiza ya Mtume sallama. Thumma sara aljaysh almuslim biqiyadati Nu'man bin Muqrin, kisha jeshi la Waislamu likaendelea na uongozi wa Nu'man bin Muqrin radhiyallahu anhu limulahiqati fululi Farsi, kwenda kupambana na vikosi vya Farisi vilivyoshindwa na Saad ibn Abi Waqas, hatta iltaqa jamaani fi ma'rakati Nahawan, mpaka wakaenda kutana wanajeshi hawa, makundi haya mawili, kundi la masahaba wa Mtume na kundi la mushrikin katika sehemu ya Nahawand, na vikaweza kupambana hapo. Watusama fathu alfutuhi, na vita hivi vikaitwa ukombozi wa ugombozi, yani pakatokea nusra kubwa ambayo haijawahi kutokea katika khilafa ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika mwaka wa 21 wa Hijr. Wakabbara Nu'mana radhiyallahu anhu takbiratul ula, ilipokuwa makundi haya yamekutana, Nu'man ndio kiongozi wa jeshi, akapiga takbira nzito ya kwanza. Thumma thania, kisha akapiga takbira ya pili. Thumma thalitha, Kisha kapiga takbira ya tatu allati intalaqa ba'daha ahlu jihad yadukuna husn al-kufra, ambayo takbira hii ya tatu iliwapelekea masahaba na wanajeshi hawa kwenda kuzivunja ngome na kuta za Farisi na kuingia ndani na kuifungua miji na kalma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuenea. Maudhui hii Waislamu ni maisha na khilafa ya sahaba mtukufu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, namna alivyopeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na dunia ikaenea uadilifu na amani na hikima katika ulimwengu kama huu. Watukufu Waislamu, hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewaridhia na akatangaza hili ndani ya Qur'ani. Allah ametangaza hili ndani ya Qur'ani, waqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini, Allah amewaridhia waumini pale walipokupatia bai'a chini ya mti pale Hudaybiyah. Allah akaridhia. Na radhi za Allah ziko nyingi ndani ya Qur'ani juu ya masahaba wake Mtume sallam. Cha msingi ni sisi tuisome sera yao, tuwafahamu masahaba hawa na juhudi waliokuwa nayo katika Uislamu kama huu, na sisi tuige sera hiyo na tuishi namna hiyo kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhakikishe kwamba waja wa Allah tunawafikishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani kabisa. Leo Waislamu tumebakia mijini, leo tumebakia mijini kwa sababu mimi naswali, watoto wangu wanasali, mke wangu nyumbani anasali, tushatosheka. Lakini tufahamu kwamba ndugu zetu katika wanadamu bado hawajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, bado hawajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usifurahikie kuwaona watu wanaumia wakifa njaa, wakidanganywa kwamba eti wapo ndani ya funga. Wale ni umma, wanatakiwa dawa iwafikie, na sio wengine ambao kwamba watafikisha, ni sisi hapo, sisi Waislamu. Wale usishereke au wajinga wale. Si wajinga. Wewe fanya dawa, peleka neno la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nchi yetu hii bado dawa iko free, iko free. Ifikishe kalma ya Allah kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shauri yao bana, wagiriama wale. Wewe umefanya juhudi gani kuwapelekea kalma la ilaha illa Allah? Umefanya juhudi gani? Kwa sababu al-ihsan taqta'u al-lisan, ihsani inakata ulimi. Leo sisi wanaosilimu wanakuja wenyewe msikitini, si kwa sababu ya dawa, kwamba eti mtu amesilimu kwa sababu amelinganiwa, amesilimu kwa sababu rafiki yake anayekaa naye jirani yake amemtajia uzuri wa Uislamu. Amekaa mwenyewe akaweka maamuzi mwenyewe, acha nende msikitini nikasilimu. Kisha akija anauliza, mwalimu, kusilimu pesa ngapi? Mimi nishakuulizwa kusilimu pesa ngapi? Akatafute senti aje asilimu. Na sisi tumeridhika na kuswali Ijumaa na kurudi nyumbani tukaangalie movies. Tosha. Shatosheka. Ikiwa wewe hauwezi kutoka kwa sababu ya hii na ile, kuna watu wanaweza kutoka kuitangaza dini ya Allah. Je, tumewapa miguu ya kutoka? Tumewapa nguvu za kutoka wakatangaza dini ya Allah? Hatupo tayari. Kila mmoja yuko bize na dunia bana, maisha magumu ndio, watoto shule ndio, hautoulizwa hilo la watoto shule, akhira haliulizwi. Utakachoulizwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Umefanya juhudi gani? Una lipi la kulinena katika Uislamu? Una athari gani utaacha baada ya kufa kwako? Athari gani utaacha? Jambo gani jema utaliacha? Swala yako. Idha mata al-insanu inqata amalu, mwanadamu akishaaga dunia matendo yake yana stop. Swala zako kwisha, funga zako kwisha, sadaka zako kwisha, inabakia wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, bado tunaandika yale waliotanguliza na athari walioibakisha duniani. Umeacha nini Muislam katika jambo zima la kuinua dini ya Allah? Jambo gani tumeacha? Umar ibn Khattab wakati wa khilafa yake, wakati wa maisha yake, baada ya islamihi, baada ya kusilimu kwake, aliyafanya yote haya. Sisi tumefanya lipi la kutanguliza dini ya Allah mbele? Hata watoto wetu kuisoma tu dini ya Allah, hilo pia limeshindikana, hilo pia limekuwa gumu. Anasema Al-Allama Fauzan rahimahullah, Al-Quran aslul usul, Qurani ndio msingi wa misingi. Quran huo ndio msingi wa misingi. Kwa hivyo Muislamu, jambo la kwanza afunze watoto wake kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Albani al-Imam rahimahullah anasema hathu auladakum ala almasajid, waimizeni watoto wenu kwenda misikitini, waimizeni watoto wenu kupenda misikiti, waimizeni watoto wenu mazingira yao, mchezo yao iwe ni msikitini. Wala hifdhi kitabillah, na waimizeni watoto wenu kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu. Fa inna lakum mithla ujurihim, kwa sababu nyie wazazi mna mfano wa malipo yao. Tuko wapi na dini yetu Waislamu? Kusilimisha ndugu zetu katika wanadamu hatuwezi, kuwafundisha watoto wetu kitabu cha Allah hatuwezi. Sisi wenyewe tumetosheka na sura ndogo ndogo, tumetosheka sisi na sura ndogo ndogo. Tuondoke duniani na sura ndogo. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu Subhana atakwenda kuwauliza wanadamu siku ya Kiyama, minan nu'um, katika neema zake. Allah atasimamisha mtu amuulize, alam nusihu jismak, we Abdullah, we Aisha, hatukupa afya wewe duniani? Hatukujalia ukawa na afya tele duniani wewe? Hatukukupa uzima? Wanaruika min ma'in baridin, na tukakupa maji safi ya kunywa. Nani anajibu? Allah anashangaa, yani hawa watu niliwapa afya yangu bure, nikawapa maji tamu ya kunywa bure, walifanya nini duniani hawa? Watukufu Islam, Umar ibn Khattab aliyatekeleza aliyotekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilai kalimati llahi alhaq, na kuenua neno la Allah subhanahu wa ta'ala haki. Na sisi tunayo fursa ya kuendeleza na kutangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama wewe hauna wakati, tumia senti yako katika hilo. Haushindi Muislamu ukamwambia imam, una darsa msikiti gani? Fea ni juu yangu. Unaenda ujamaa darsa, unaenda Kinango darsa, basi kila wakati unapokwenda fea iko juu yangu, haushindwi. Leo ustadhi asalishe akatafuta riziki na atafute na pesa aende kwa msikiti akatoe darsa, Waislamu washatosheka. Astaghfirullah, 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 tusubiri janna. Wewe hatari, hatari ndugu zangu. Mtume sallam anatoa masahaba, nenda sehemu fulani kwa ajili ya da'wa, lakini Hii hapa Umar bin Khattab anamtembelea Abu Darda katika miji ya Sham, gavana wake huyu, lakini anatumana zawadi kila wakati, pelekeeni kiongozi wenu, na akiongoza akipatikiwa, akipelekewa, anagawanya kwa ndugu zake waumini. Leo sisi tutoe sadaka yetu hapa 50 50, 100 100 za Ijumaa, watu wanaangalia zifanywa nini, mbona hakuna feni mpya hapo, mbona hatuoni taa? Imamu kuna watu wanamfuata bana, sijakula ile ile pesa ya Ijumaa anaipeana. Aje asimama waambie, ndugu zangu, kuna kaka yetu hapa, kuna dada yetu hapa amekuja, alikuwa hana lunch, nikampatia pesa za msikiti. Mnataka hivyo? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia ummati Muhammad, wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, mnachokifanya chochote katika khair Mwenyezi Mungu anakijua. Ushatoa 100 yako, ushatoa 500 yako, Allah anaiona hiyo, kashaiweka pahali pake, kwa sababu ukishaitoa kabla yaanguke chini hapa, ama kabla ingie mkononi mwanampa, inaingia kwenye mkono wa Allah kwanza. Sasa kwa nini ufuatilie? Kwa nini unashaka wakati watarajia ajili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Watukufu Islam, muda umekwenda, na hawa ndio masahaba wa Mtume sallam, na bado tumebakia na Uthman, tumebakia na Umar, tumebakia na Ali ibn Abi Talib, na pati ya mwisho ya Umar bin Khattab juu ya khilafa yake na namna gani alivyotangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tuisome sala hii tupate tashjii wa kutoa mali yao watoe, wa kutoka kwenda Kinango, Mwangulu, Lungalunga, Rabai, Giriama, Chonyi, wafikishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa mwingine, bali ni kwa mifuko ya Uislamu, ni kwa mifuko yenu. Na huo ndio kweli. Bila ya Waislamu kutoa senti hakuna dini itakapoenda, hakuna. Kwa sababu unga unaonunua 220 ndio ule imamu ananunua, sukari robo shilingi 50 ndio ile imamu ananunua. Atapata wapi pesa za kuweka katoe dawa? Kwa hiyo ujumbe wa Allah unabakia kwenye kifua pale mpaka anakufa nao. Hajafika Chonyi, hajafika Taita, hajafika popote. Imamu yuko wapi? Imamu yuko wapi? Watukufu Islam, ikiwa sisi hapa tuna maimamu wengi, akikosekana imamu wetu kuna mwingine, akikosekana mwingine kuna mwingine. Nasi pamoja na yote, wakiwa hawapo, spika za nje zinazimwa magharibi ama isha, tuswali na spika za ndani, maana maimamu hawako. Nyinyi si Waislamu? Sasa jiulize wewe, uko hapa mjini, darsa kila siku na bado Qur'ani hujui. Je, aliyoko mwisho wa dunia, aliyoko mwisho wa Kenya anamjua Allah? Umempangia nini? Unasherekea kwenda kwake motoni? Tunasherekea ama tunazoea ule ukabila pankufanani hapa? Mjibara kunkufajigerenge, tunataka hivyo. Yani anaona kisha kuwa Mdigo ni Muislamu, Wadigo si Waislamu. Si ni ukweli? Ingekuwa Waislamu. Juzi naletewa kisa cha kusikitisha. Kijana ameenda kuomba ruhusa kwa baba nyumbani, anataka binti yake kumuoa. Baba, yeye mimi sina kitu, lakini na kazawadi kadogo, nipatie ruhusa nimuoe binti yako. Mtoto na wenyewe huyo Digo kwanza utakatawadha nikaswali. Akamuuliza hapo hapo, uende ukaswali nini? Ukaswali nini wakati binti yako unataka kumwozesha? Unataka azini? Sasa hao ndio Wadigo, ni Waislamu. Wakisasali waletee mazishi washatoka, waletee harusi washatoka. Sasa mtu asione kwamba ni Mdigo ni Muislamu, mpaka atamke kalma la ilaha illallah.
Na afate shurutu za la ilaha illa Allah ndio abakie Muislamu. Kwa utukufu Islam, sote tuna jukumu la kupeleka dini ya Allah mbele na kuwafikishia waja wa Allah dini ya Allah. Ikiwa hauna ilmu, tia mkono mfukoni mwako, toa senti yako, watu watoe kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ukweli, tuambizane. Kama hatutaki tusubiri mauti, tusubiri vifo, kila mmoja aende na amali yake mbovu. Wallahu almu'in walmusaddiq. Hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, watukufu Islam, ukumbusho huu ni kwa ajili ya nafsi yangu na nyinyi ndugu zangu Waislamu, ya kwamba tunayo fursa kubwa ya kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunayo nyakati nzito ya kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zetu na kwa nafsi zetu. Kama wewe una shilingi, itoe shilingi yako kwa ajili ya Allah, itangaze neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh atafanya fair, misafara itaandaliwa na dawa itafikishwa pale inapohitajika, na Allah atapatia malipo yenu siku ya Kiyama. Lakini ukitoa shilingi 20, shilingi 10, wallahi tutabaki hapa na tutakufa kila siku bila kutamka kalima la ilaha illallah. Tutaingia kaburini, malakul maut atufikie na tushindwe kutamka kalima la ilaha illallah, kwa sababu itakuwa hatukutumikia kalima, hatukufilisika kwa ajili ya Allah, bali twafilisika kwa sababu ya dunia. Twafilisika kwa sababu ya dunia. Nyumba ishaisha, inavunjwa, inatengenezwa tena. Kitchen ishatengenezwa, inabomolewa, tengenezwe tena. Hii ni fasadi. Huu ni ufisadi. Jiko ishatoa tiles, ishawekwa makabati yake. Lakini yana mwaka mmoja haya. Kuna mengine yametoka mke wangu mazuri hayo. Njoo, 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 njoo. Atoe simu lako. Unaona hii? Mwezi ujao naiondoa yote, itakataka tunaweka kitu. Huo ni upuzi. Ni upuzi. Ukishakufa utazikwa na upuzi huo. Hatusemi msieke, lakini dini ya Allah jamani mumeilaza. Na kwa sababu ya ubakhili, tuambiane ukweli, Waislamu bakhili. Ingekuwa sisi ni maskini wa kupitiliza, hapa pangekuwa na nyumba za makuti hapa ama nyasi, lakini tunaziona za makuti, si ni jiwe tupu na bati tunashindana, huyu domo sasa, huyu jenga usife, huyu bati gani, kila mmoja. Lakini tukirudi kwa Allah, twabebe 20 20, twamletea Allah. Na yule ambaye amesahau anashukuru, afadhali mzee nkasevu. Yaani hati mpumbavu haja toa sadaka Ijumaa akasema amesevu. Nasahau nkasevu bwana. Wewe unafikiri itaenda wapi dini? Nayo kusevu yako. Kusahau kwake hata amesevu kutoa. Watukufu Islam, Allah tuongoze na atupe himma ya dini yetu, na tuwe na ghera juu ya Uislamu wetu, na tuwe na hima kusukuma mbele. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أقيموا صفوفكم، اعتدلوا، استووا، استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.